Baada ya hapo siku ya jana Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, kuweza kumalizana na mchezaji kutokea klabu ya ASEC Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast, Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa na timu nyingi sana kutokea barani Afrika, huku Simba Sports Club wakiwa walimtaka, lakini habari ya kwamba Simba wamemsajili imekwisha kutokana na kumalizana rasmi na Dar es Salaam Young Africans. Lakini hivi sasa basi tumeweza kukuletea mkataba moja kwa moja wa Stephane Aziz Ki pamoja na mshahara wake ambao ni mshahara mkubwa sana kuliko wachezaji wote ndani ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe mchezaji huyu alionyesha makali mengi sana na kuweza kuvivutia vilabu vingi barani Afrika, na hivyo basi Dar es Salaam Young Africans kuweka dau kubwa ili kuweza kumpata mchezaji huyo. Vilabu vingi vilikuwa vinamtaka Stephane Aziz Ki, lakini kutokana na pesa iliyokuwa inatajwa ni Yanga pekee ambao waliweza kuhimili pesa hiyo, na hivyo wameweza kutoa pesa ndefu sana kwa ajili ya kuhakikisha wanampata mchezaji huyo. Na ikumbukwe Yanga wapo kwenye hatua za kusuka kikosi ili kuhakikisha wanafika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Yanga wameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania ili kuhakikisha wanamsajili mchezaji huyo, na moja kwa moja baada ya pesa hiyo kutolewa, mchezaji huyo aliweza kukubaliana na Dar es Salaam Young Africans, huku akiweka masharti makubwa sana ya mshahara wake ambao mpaka hivi sasa umeweza kutajwa kwamba ni shilingi milioni 24 kwa mwezi ambayo Stephane Aziz Ki atakuwa akiivuna ndani ya klabu ya Yanga. Na mchezaji huyo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na wengi tunamtambua kutokana na uwezo mkubwa wa kucheza mpira na vile vile ni moja ya wafungaji wazuri sana, na ndiyo maana Dar es Salaam Young Africans wameweza kukubali na kuweza kutoa pesa ndefu kulingana na uwezo wa mchezaji mwenyewe. Na Yanga wamekwisha kumalizana rasmi na mchezaji huyo, na hivyo basi hivi sasa Engineer Hersi Said anasema kwamba hapa kazi tu, watahakikisha kikosi cha Yanga kinaweza kusukwa na kiweze kufika mbali kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji huyo kwa hivi sasa basi ameweza kukubaliana rasmi na Dar es Salaam Young Africans, na hivyo muda si mrefu ataweza kuwasili ndani ya ardhi ya Tanzania ili kuanza kuwatumikia mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hapa tunawazungumzia Dar es Salaam Young Africans ambao wao wanakuambia daima mbele nyuma mwiko, na hivi sasa wamepania kufika mbali zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo basi kwa hivi sasa tunatambua kwamba Yanga anasubiri pointi 3 ili aweze kuwa na kutawazwa kuwa bingwa mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni Uchambuzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unapata taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana na endelea kuwa nasi.